Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ujambo na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Matumaini yangu popote pale ulipo uko fresh, una enjoy na una furaha vile vile. Lakini kama unakosa vitu hivyo, nikupe pole na nikuombee kwa Mwenyezi Mungu kujalia afya, uzima na amani ya moyo ili uendelee kufurahia mambo kadha wa kadha kutoka Hatua TV. Twende sambamba katika mitandao yetu yote ya kijamii, Facebook Hatua TV, lakini pia Instagram Hatua TV. WhatsApp namba zetu zinapita katika kila video zetu ambazo tunafanya interview. Pia unaweza kutucheck kwa maoni na ushauri mbalimbali. Imekuwa ni vita kubwa ya muda mrefu Harmonize na WCB. Rayvanny, kumekuwa na vita ambayo ni indirect, haijawa ya moja kwa moja, lakini ipo mabishano, mashindano na mvutano wa hapa na pale kati yake na kambi hizi tatu. Sasa katika moja ya shows ambazo zimefanyika kubwa kabisa nchini Tanzania, imeibuka sintofahamu moja hivi kubwa sana ambayo kwa namna moja ama nyingine, na mimi naamini ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wanaweza kawa walifurahishwa na kile kilichofanyika. Kwanza kabisa niwapongeze Kilimanjaro ama Kili Light kwa kuwapa platform kubwa sana wasanii kuonyesha vitu vyao, kuonyesha uwezo wao na mambo kadha wa kadha. Shows kama hizi zimekuwa zikiadimika sana. Tumezoea Kili zamani walikuwa wanaandaa tuzo, wanatoa tuzo kwa wasanii tofauti tofauti. Safari hii haijawa hivyo, lakini haimaanishi kwamba huwa hawatupi burudani na hawatupi furaha vile vile. Wanatupatia na kutubless kitu kikubwa kabisa ambacho wamewapa platform kubwa wasanii kuonyesha vipaji vyao na kudhihirisha kwa namna moja ama nyingine wao ni best kiasi gani. Sasa baada ya kufikia zamu ya Rayvanny amemchana Harmonize, nilikuwekea video hapo juu ya mahusiano yake na mahusiano yake na Kajala imekuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho alikifanya, lakini hakumwacha salama bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, na yeye pia alimpitia na ametusanua siri nzito iliyopo kati yake na Zuchu, lakini pia hakumwacha Harmonize. Kwa nini aliamua kufanya hivyo Rayvanny? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video, usahau kusubscribe na turn on notification. Na Rayvanny ni huyu hapa akiwa stejini alifanya balaa lake na akampitia Simba. Msikie hapa.
Mapenzi sio swala la masiara, au kafikiri ni rahisi kama kuwasha sigara. Unaweza mkapendana mkaachana kama Kajala. Na mademu hawachagui wenye rasta la vipara, walioregerege ama walio imara. Tena wanawake usiwatishe kwa mikwara. Kama unabisha kaulize kilichomkuta Manara. Weni zawadi eti machoni pepese wapi bikipofu kwako, penzi limetara, oh, wanapepea harufu ya ma ona mapenzi usilete uninja, unaweza jidai mjanja mwisho kawa mjinga, haijalishi unatoka Moshi au Mafinga, uliza kilichowakuta Zuchu na Simba. Unajua mapenzi sio swala la masiara, au kafikiri ni rahisi kama kuwasha sigara. Unaweza mkapendana mkaachana kama Kajala. Na mademu hawachagui wenye rasta la vipara, walioregerege ama walio imara. Tena wanawake usiwatishe kwa mikwara. Kama unabisha kaulize kilichomkuta Manara. Weni zawadi eti machoni pepese wapi bikipofu kwako, penzi.
Imetara, oh, napepewa harufu ya ma ona mapenzi usialete uninja, unaweza jidai mjanja mwisho kawa mjinga, haijalishi unatoka Moshi au Mafinga, uliza kilichowakuta Zuchu na Simba.
Yes, huyo ni Rayvanny Vanny Boy. Hapo kataja watu kadhaa ambao kwa namna moja ama nyingine wanahusishwa, tuseme wana trend sana saizi kutokana na story mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea. Mambo yamekuwa ni mengi mno na hapo hajaachwa mtu by the way. Kazungumzwa Harmonize na Kajala, lakini pia kapitiwa Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu na wao pia yanazungumzwa saizi, mara wao tumeachana, mara wao ni brothers and sisters na mambo kadha wa kadha, na tumeona kwenye birthday party ya Lamatalea walikuwa wote. Diamond Platnumz yuko pale, Zuchu yuko pale, Al-Bughat ambaye ni Manara yeye mwenyewe kapitiwa humu, tunakumbuka ile issue ya Lushaina pamoja na Manara ilikuwa ni moja kati ya issue ambazo kwa namna moja ama nyingine ni kubwa na si za kubweza, na ziligusa vichwa vya habari vingi sana nchini Tanzania na ili take over. Kwa nini Rayvanny kafanya hivi na kwa nini anaendelea kufanya haya? Ndio tunakuja kurudi pale kwenye uhuru wa sanaa, ubora wa sanaa, lakini pia na ubunifu katika sanaa. Ametuweka wazi sasa kile kilichokuwa kinafichwa fichwa kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Lakini pia alichofunguka zaidi ni kwamba kama unabisha kwamba mapenzi si masiara, waulize wale ndugu kilichowakuta, ndio utakuja kujua kwamba mapenzi hayana masiara kabisa, na mnaweza mkapendana lakini pia mkaachana kama Kajala. So karudia mambo yale yale. Ni kitu ambacho kiuhalisia binafsi ni napenda staili hii ya kufurahisha, na unaweza ukawa unashuhudia mwenyewe namna ambavyo cloud imekubali, namna ambavyo watu wameitika, namna ambavyo watu wameshangilia na kufurahishwa. Wanaonyesha dhahiri kabisa wanafurahishwa na kile ambacho kwa namna moja ama nyingine Rayvanny Vanny Boy amekuwa akikiwasilisha. Wamefurahishwa kwa namna moja ama nyingine kile ambacho mtoto wa Kinyaki Raymond Mwakyusa amekuwa akikifanya. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji. Unahisi ni nini kinachoendelea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu? Kwa nini Rayvanny amelizungumza hili? Je, kwa sababu ni trending and hot topic ambayo inaendelea kwa sasa au kuna jambo lingine? Lakini vipi kwenye hali ya ubunifu na namna ambavyo mziki wetu unauona, tunapiga hatua kubwa zaidi au ndo yale yale? Acha comment yako hapo, itakuwa ni vema zaidi nami nitajibu moja kwa moja. Moja kati ya vitu vya msingi tunavyofurahia ni kupata mrejesho kutoka kwako, maana hapa tunajifunza wengi. Unachokiandika wewe kinamfunza mtu mwingine, lakini pia kinamburudisha mtu mwingine vile vile. Hata sisi Hatua TV tunapata amani zaidi kuona comment yako, like yako na kushare kwa wingi zaidi na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kuturn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Instagram Hatua TV, Facebook page Hatua TV. Ciao.